Ende kupita hapo, miaka imeenda. So my friend, another thing ambayo ni mbaya, nataka niseme hiyo ni wrong company. Watu huanguka kwa sababu ya kujiingiza kwa group ambayo haishiki. Unapata marafiki wenye wanasema tiu tiu na wanakuita. Kuna siku hizi slogan, sijui ni slogan ama ni saying ya vijana, wakikupata na wanataka kukuingiza kwa box, unasikia tu kiongozi, hiyo kitu. Ukisikia wamekuita kiongozi, my friend, ruka.
Lakini unajua kwa mara nyingi when you talk about wrong company, utapata kwamba watu ambao ni wa umri labda kuanzia miaka, watu ambao tayari ni wazazi, mara nyingi huwa wanaona ni kama wrong company inaweza kuwa tu ni kwa watoto na ina apply tu kwa watu wachanga.
Yes. My friend, hata kwa wazee, mzee akijiingiza kwa wrong company akiwa na miaka 70 na aingie kwa wrong company, wazee wenye wanasema we wacha kubaki peke yako, oa, unaona mimi nimeleta yangu na niko na mbili tena wadogo.
Usema hata wana 80.
Unapata amejiingiza kwa wrong company, badala ya kuenjoy the aging gracefully, anaoa. Sasa anaona msichana mwenye anamsukuma, mzee anajipata ameshika mapua na furutwa from corners to corners, anakuwa more stressed than kwa sababu ameingia kwa wrong company. So age hapo haimatter. What matters is wrong company is wrong company kwa kila age.
Wrong company hata ukiwa
That is a challenge. So wrong company is another challenge, and the worst one is indecisiveness. Ukitaka kutoamua, sasa ya kubaki tu hivi, unaona mtu mwenye amebaki tu, yani amefungua macho lakini amefinya, alafu amefungua meno iconfirm kwamba amefinya macho, my friend.
Kutoamua.
Na anakutu haja decide anything. Nilimuona kijana mwingine juzi, mama yake anamwambia kwenda si uoe basi. Kijana anasema kwa nini lazima? Sintaamua. Indecisiveness. Miaka inaenda bwana, na usipoamua kitu utaamuliwa. Na nimewahi waona wengine wanaletewa na mke kabisa na baba, sema weri kijana juu hii tabia, ona huyu mtoto na mnaoana na yeye. Then they become frustrated. Reason?
Hawapendani hata wajuani.
Hawajaamua, sasa wanaamuliwa. Mama anakuja na analia, anasema siwezi endelea kuishi, napiga chakula kila siku na wewe uko tu hapa na unacheza na uoi.
Anaitwa Haimas Rono, anasema is tuned in from Elgeyo Marakwet. Faith Chepngeno all the way from Kericho anasema great teachings from the Reverend. Elphas Lagat Jr. anasema awesome wise words. Wise words. Alafu anamalizia kusema wisdom. Huyu kabisa ameamua kabisa. Kuna pia watu wengine huku unaweza ona mtu anaitwa Tinget Sami Maru pia alikuwa hapa, mchungaji mwenzako anasema be blessed brethren, keep the fire burning.
Wow.
Alafu Kosgei Arap Chesir akiwa ameketi kwenye kiti yake kwenye studio anasema have you shared the broadcast with your friends? Actually you need to share this broadcast as widely as possible. There is Joshua Kipchumba Cheslang anasema we need him to explain. Okay, I think alikuwa amesema we need him to explain the process of achieving your goals. I think we are already there and we are already mentioning some of those. Sijui kama mchungaji bado una pointi zingine pale as
Another thing na ambayo ni mbaya sana ni mediocrity. Doing shoddy jobs. Yaani unaweza kuanza lakini unafanya kitu shoddy. Unaona mtu mwenye anasema naenda college. This year naenda college. Alafu anaanza kufika huko anajiingiza kwa vitu vingine. Ako kwa madem, sijui ako kwa muziki, kwa maclubs, ako serious, boom boom boom, na anasema wazee niko college. Sasa hiyo si ujinga my friend. That is mediocrity. Unafanya kitu ambayo haikuwa inahitajika iongezwe kwa ile kitu yenye umeamulia. Mediocrity sometimes ni mbaya sana. Umewahi ona mwanaume mwenye ameamua anasema I'm getting married. Napenda hiyo sana kwa sababu watu hufanya makosa. I'm getting married this year. Alafu anachukua msichana anaenda kukaa na yeye siku chache. Alafu anasema ye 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 ye. Ui, kumbe ako na tabia hii mbaya hii. Anarusha huyo. Analeta mwingine. Huyo naye anakuja kumkula, yule amemkula, huyo amemkula, alafu baadaye wanaambiwa, hebu kama ushamleta huyu, sasa mimi nataka nifanyiwe hivi. Na anafanyiwa hivi. Sasa anakuwa na a fleet of characters wenye wanamkula tu. Akianza biashara kesho yake anaambiwa, ehe, ulifikiri nishaondoka? Bado niko. Na uzuri ni kwamba nilipata mimba yako. My friend, mediocrity. Fanya kitu, ukisema nataka kuoa, tangaza msimamo, oa. Na ulete huyo dada na ukae na yeye.
Ijulikane ameoa. Wale wengine wafunge virago wajitete, kuliko kusema wacha ni, wacha ni, wacha ni. Fungua biashara leo, unafunga kesho, unafungua ingine, unafunga kesho. Umeanza college, unafanya matope, umefanya hii, alafu at the end of the year haujapita,
Na hujaanguka,
haujaanguka. Sasa huko tu, my friend, those are the worst things. So if you want to succeed, hizo vitu ambavyo nimetaja, huyo mwenye ameuliza swali, tufanye nini ndio to achieve goals? Utaachieve ukitoa hii, toa hiyo vitu, mediocrity, toa hiyo indecisiveness, toa hiyo procrastination, toa hiyo. Once you do that, sasa ukiweka ile T tada, una apply, mambo inakuwa mepesi.
mambo yanakuwa mepesi. Aha, wakati tunaelekea labda kumalizia malizia sehemu hii ya mazungumzo ya kuhakikisha kwamba mwaka 2023 inakuwa ni mwaka ambao utafurahia na mwaka ambao utakusaidia kwa zile miaka zote ambayo umeishi. Maanake hatungependa mwaka huu uwe mwaka mwema alafu kisha labda mwaka ujao uwe ni mwaka ambao utakupatia shida. Tungependa uwe ni mwanzo wa mambo mazuri. Mtu akauliza, na ndipo sasa nikaweka ile swali pale, ni swali langu kabisa ambalo linatufungia siku ya leo. Labda tutazungumzia mambo mengine, lakini katika haya ya kuhakikisha kwamba mwaka huu wa 2023 unakuwa ni mwaka ambao ni mwepesi na mwema kwako, nitajuaje kwamba mimi sasa nimeanza kutoka kwenye reli? Vitu hivi navijua, najua kwamba sifai kufanya hiki, sifai kufanya kile, lakini mara nyingi wanasema watu wengi hujua wakati ni too late. Nitajuaje wakati ninaanza kwenda kando kwamba nimeanza kwenda kando?
Aha. Gauging hiyo sasa itakuwa ni wewe mwenyewe, kwa sababu ule set goal na ukasema I'm smart. Smart means you are specific to what you are set. Ukaona kwamba ni measurable, unaweza kufanya. Then ukasema ni achievable, I can do it. Then ukasema this thing is realistic. Then ukaweka time bound. T ni inakuanga time bound. Yani kuna wakati ambapo nitaanza na wakati ambapo nitakuwa nafanya evaluation ya ile ambayo nimefanya. So wakati unaanza kitu unajua by this time I should be doing this. Na ukifika that time yenye umeweka, kama umesema nataka mwezi wa Januari, tuchukue mfano mzuri kwamba tunataka kupanda mboga, tunataka kuanzisha biashara ya business, agri business, eh? Alafu umesema nataka kuanza mboga saa hii Januari kwa sababu ya irrigation, nataka kutumia irrigation method, alafu nihakikishe kwamba by mwezi wa tatu hiyo imeuzwa, ili wakati mvua inaingia tayari nishapata. Alafu by Januari bado unalima, Februari ndio unataka kuweka seedlings kwa tuta. Ati mwezi wa tatu sasa ndio unapanda, na ndio mwezi wa tatu mvua inaanguka, watu wanapanda mboga kwa wingi. Wewe ungepanda na ukatumia irrigation na hukufanya. So hiyo muda sasa ndio utagundua ya. Sasa tumepatana na watu wenye ningepanda wakati ule hatungekutana. Na hiyo ndio unagundua kumbe nimemess. Otherwise ukianza kitu na moto wako na umeweka timeline na kusema this is what I will do this particular time. Na nimejaribu hizo, nimejaribu nikasema every year lazima kuwe na project ambayo nimeanzisha every year. Project moja one na naweka. Kuna mwaka nilisema by mwezi wa 6 nitakuwa nimenunua gari. By mwezi wa 6 it was already done. Nikasema by December nitakuwa nimeanza kujenga nyumba na ambayo imefika mahali fulani. It happened. My friend, ilinipa motisha sana kuruka mwaka ingine hiyo. Sasa naweka tu pap, kuset goal na kuanza.
Kazi yako ni kuset goal na kuwork on it.
Alafu and I borrowed this one from a priest ya Catholic, eh? Father mwenye alikuwa anaitwa, may his soul rest in peace, Father Jeboriot. Father Jeboriot was very smart. Huyu jamaa angesema mwaka huu hatufanyi chochote kwa parokia, nataka tujenge hall ambayo italeta pesa. Na unajua wanaanza hiyo by 31st wanafungua. The next year wanaanza kitu ingine, by 31st wanafungua. And that is the best. So mtu ajipange kisha agundue in the process ya kuweka time limit, uweke na useme kwamba nitahakikisha by this time niwe nimefanya. Na kukiwa na changamoto hapa katikati, you face it squarely na kusema I have to do it. I'm going to do it. Come what may. Na ukiweka inakuwa rahisi sana.
Inakuwa rahisi sana.
Okay, thank you so much for that. I can see a lot of people here asking so many questions. I think labda kama Reverend bado ana jambo kuhusiana na hii topic ya 2023, manake kando na 2023 labda kuna swali moja ama mbili tu nitakuuliza kuhusu parenting kisha tumalizie. Labda kama una kitu ambacho ungependa kuongezea, alafu kisha nitaweza kuuliza swali ambalo kuna mtu hata ni kama ashajua naelekea upande huo tayari, naona ashaniambia nisaidie kuuliza mchungaji hivi. So basi labda kama bado una jambo lote kuhusiana na topic ya 2023, alafu kisha tuweze labda swali moja ama mbili kando na the main topic for the day.
Nisisahau ndugu yangu kwamba unapoanza mwaka, anza na Mungu. Anza na Mungu. Watu wengi huanza na nguvu zao. Changamoto ni kubwa sana wakati unaenda solo. Na wacha niseme hii kwamba ukisema ni mimi ndiye nitakayefanya, hauwafikii malengo yako. Lakini ukisema kwa uwezo wa Mungu na kwa neema zake nitafaulu, then you have surrendered to the Lord. Na ujue changamoto inakuja, na wakati changamoto inakuja, hiyo changamoto ikikujia na umemweka Mungu mbele, unamuuliza swali, Father, what do I do with this? Na ukiuliza hii swali, jibu inakuja automatic kwa sababu mko connected na the deity, the power behind your success, ambaye ni Mungu. Na ni siri tu nimewamalizia kwa mwaka huu. Kama uendi kanisa na unataka kufaulu, anzia Mungu. Click enter, Jesus come, be in my heart, control my brain, control my heart, my feelings, my whatever. I am surrendering to you. Na unajua Mungu anafanyanga kazi hivi. Wakati wewe ungali unang'ang'ana kisolo, anakuacha. Unang'ang'ana ya ukweli. Ukigonga mwamba, hapo ndio unarudi ukisema narudi, narudi. Ndio anakukujia anakuuliza uliniwacha wapi? Enda na mimi. Yeah, that song ya hatuwezi enda peke yetu, that Moses statement ya kusema hatutoki hapa kama huko pamoja nasi. Nataka mwaka huu kila mtu aseme, Father, I'm not starting this resolution, I'm not doing this without your presence. And the presence of God becomes the source of strength. Na inakupush, una achieve vitu vingi sana. That is why quite a number of people wenye wanakaribia Mungu wakipata hata changamoto hawajui, wala hawakaribii Mungu wakipata changamoto, mrejo kwisha bwana, kwisha. So go with God.
Go with God.
Presence, yeah, presence ya Mungu ni ya maana sana. I may have talked a lot, lakini climax ya yote ni hii. Click enter, Jesus save me.
Asante sana na natumai kwamba kama ulikuwa unajipanga kuanza mwaka vyema, umesikiza ya kutosha, na kama kuna mtu ambaye unaidhania kwamba angehitaji kupata ujumbe huu, haswa kwa wale ambao wako live, click the notification button so that next time we go live you get to benefit from such insightful content that we usually share on this particular platform. And then also make sure kwamba kama una rafiki ambaye unadhania message inafaa kumpigia, unaweza uka click share, unaweza ukacopy ile link ukamtumanishia, manake mchungaji kusema kweli amesema mengi ambayo natumai kwamba yatakusaidia ili uweze kuwa na mwaka mwepesi na mwaka nzuri na mwaka ambao utakusaidia. There is somebody anaitwa Evans Chirchir Kimtani anasema tuned in from Marakwet Kapsowar. Salamia my great Reverend Gabriel. I love his teaching and the entire of Dawi Afrique photography. Alafu kuna mwingine anaitwa Vinci Evans anasema ndio hii ile yetu. Fika hapa. Ametag mwenzake anaitwa Viola Mayo. Tunashukuru sana, and for the next maybe 10 minutes tutazungumzia mambo ambayo hayatahusiana na kuhakikisha kwamba 2023 inakuwa salama, lakini labda itaweza kukubeba mbele zaidi ya siku ya leo. Mchungaji, mambo mengi yamefanyika. Mwaka uliopita tumekuwa na mambo mengi, lakini mwaka huu haswa na hata leo tukazungumzia parenting in the 23rd, no, in the 21st century, that is 2023.
Umeruka kule.
Sijaruka. So in this century, so many things have come up, so many things affecting how we live and parenting. And I want to pick up from the first question I asked the person I was with this morning, that we've behaved like strangers in this century, where we have new demands and new opportunities and new everything that were not there in the previous centuries. And this week, the most used characters on all platforms was LGBTQ. Those were the most used words this week. And We seem to be grappling, everyone jumping up and down. My only question would be, how do we handle this issue as a mentor, as a leader in church and all that? Do you feel it is time that we started talking to our children about this matter?
Yes. The challenge with parenting, my brother, is hatuelewi ile generation tuna deal nayo. Unajua usipoelewa utafumble around, utakimbia kimbia tu ukisema sasa hii ni gani? Hiu, sasa hii na nani amefanya hii? Hii imetoka wapi tena? Na kuna wale kazi yao ni kusema ashafanya ile kitu tena. Kwa sababu kimetendeka tena.
Kametendeka tena.
Wanaelewa kwamba itakuja kwa sababu wako kwa hiyo generation. Hii generation inaitwa the E generation. E kwa sababu kila kitu ni E. E citizen, E what, E learning, E. Iko na changamoto zake. Na usipoelewa hauta parent the team. One ni kwamba it is an enlightened group. Kwa sababu vyombo ambavyo tunatumia hata sasa hivi inazungumzia dunia mzima, na kijana anakiclick tu pap, anachora yote yenye inaendelea kwa dunia. Akienda kwa pornography, akienda kwa nini, hiyo inatolewa yote, anatumiwa, ndio hii unataka gani, ana choose. Very enlightened. Wazazi wako wakisema kijana yangu amenunua simu ile kubwa, they don't know. They are dealing with the wrong team, the wrong generation, na waelewi. So hii generation hii iko na enlightenment ile kali sana. So parents must also be enlightened. Waelewe namna ya kudeal na the enlightened group. Wanauliza maswali, mtu ana click na anauliza swali kwa Google. Wa, hii ina deal aje na unafanya aje kwa hii? Na anapewa pap, ndio hii. Jibu ni pap pap, haraka haraka. Ukitaka pesa ni hapo, ukitaka nini ni hapo. Haraka haraka. So ukielewa kwamba this is an enlightened group, parents wanaweza kusaidia watoto wao. Otherwise wasipoelewa watakuwa wakikorogana tu. Mtu ananunua simu anafikiri mtoto anasoma. Na ukimwona mtoto ameshika simu hivi, usifikiri analalia. Usifikiri haelewi. Anafanya makubwa pale pale. So being an enlightened group, parents must be aware of this. Another one, this is a group yenye inapenda kitu inaitwa kwa lugha ya sasa enchantment. Enchantment ni independence. Wanataka kujua kwamba mimi niko na haki yangu na my rights, na niko independent kujishughulikia kivyangu. And they are very independent. Wanataka mambo yao. Ukiona kijana anafunga keja yake na anasema mtu asiingie ndani, na ukiingia ndani anakuja analia na anasema nani ali intrude. Hiyo ni independence. Wanataka mambo yao wawe iwe tofauti na waendelee kukua vile wanataka. Parents wakielewa hiyo watawasaidia watoto wao. Another one ni kwamba this is a team ambayo inapenda entertainment. E, inaitwa E generation. My friend, ukipata saa hizi pubs zenye ziko Eldoret town na inaelekea nani, sijui inaelekea wapi huko.
Zimefika karibu, zinafika boda.
Karibu zinafika border bwana. Zinaelekea huko na zinyingi. Enda pale ugundue ni nani wako ndani. 3/4 mayoyo. Mayoyo. Na si kwamba wanakaa wanapiga vitu. Leta tena ni zile kali. Muziki inapandizia entertainment, unasikia uwe, we, yeah. Kila mtu celebration. My friend, kwanza ikifika hiyo siku hiyo ya weekend ambayo ni kesho ama ni lini?
Inaanza kesho.
Naanza kesho. My friend, tayari jamaa wameweka ma posters, wanasema kutakuwa na live band kutoka sijui wapi. Hey, na inawekwa juu. Unamuona kabisa mtu ako live pale. Sasa unasikia kilio huku na unajua ni entertainment ya kishua. My friend, wazazi wasipoelewa hii wataendelea tu kusema shetani. And I sympathize with our parents kwa kuspiritualize everything. Wana spiritualize everything. Unasikia tu anasema Baba, katika jina la Yesu ninakuja against all this, what. Unaomba na inaendelea. Nataka niwaambie wazazi, elewa. Elewa. So that tunaweza kumwambia mtoto ubaya yake. Lakini ukisema unaenda wapi? Shetani kabisa. I have a parent mwenye ameniita ananiambia, Reverend, zungumzie huyu mtoto. Naambiwa alilewa jana mbaya mpaka akawekwa kwa matatu akaletwa mpaka akaingizwa na marafiki zake ndani ya nyumba. Anamwambia tulia kabisa. Wakikuuliza unasema sijisikii sawa. Na ni msichana. So this is the life yenye iko.
Na saa hizi ndio tunachanganyikiwa kama wazazi. One challenge yenye parents hawajaielewa ni kuelewa the generation. Once you understand the generation, then you can deal with it. Hii mambo ya kuwa kupeana blanket nini abuses. Kusema kwa kanisa unasimama unasema vijana siku hizi mmeharibika. That is a blanket thing. Wanajiuliza nani? Nani ameharibika? Alafu wanakuuliza swali, ukiuliza swali, mbona mnaenda disco? Nauliza na si, nilikusikia juzi. Na unajua parents make mistakes, eh? Kwa wako kwa function sherehe. Alafu unasikia wanasema siku zetu tulikuwa tunaenda tansi wote, wasichana na wavulana, na tunacheza mpaka saa 8 usiku. And you are explaining. Alafu kijana akienda unakuja kumwambia ni usietani. Alafu anakuuliza, dad, ulisema enzi yenu mliendanga, lakini bado ni dad wangu. Alafu saa hii nikienda inakuwa ngumu kidogo kwako. Ni kuelewa ama ni nini? Saa hii unajipata unasema nani aliwahi sema? You see the way we confuse our youth. Another thing ni kwamba wakati tuna spiritualize everything, tunaweka tu sala bila kuzungumza. Na mtu akikosea unatwanga yeye, unaunda ama unamfukuza, unamwambia potea kwa nyumba yangu. That is where we fail as parents. So mentorship lazima ikue. Vitu tatu inaitwa mentorship, modeling and ministry. Modeling ni kwamba parents wenyewe wabadilike. I was like, nauliza mzazi mmoja juzi, wewe unataka kumzungumzia kijana na wewe ndio unapatikana kwa pap. Umeshika za kwako, alafu kidogo dada yuko hapa. Wewe ni mwanaume, dada yako hapo na anasema mambo haki for real. Si nimekumiss. Na vijana wako pale wanaangalia na wanasema je, cheki yule mzee. Ati yule ni buda wa nani wa. Na ako na hey, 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 hey. Na anajua kuselect, eh? You can imagine. So how are we going to tame that child asifanye wakati unafanya? Parents must learn to change. Kuna vitu vingine lazima iwachwe. Wachana. Na mimi nataka niwaambie kina baba wenye wako age ya wako na watoto ambao ni teens. Tafadhali usipatikane saa 11 kwa papa. Utakutana na msichana wako kwa mlango.
Eti umesema nini?
Yes. Parents wenye mko na teens. Wenye wako na teens wasipatikane by 5 wao wametoka kwenda nyumbani. Watoto wanaingia saa hiyo. Unaona wameshikana vizuri. Sasa huko na teen na huko ndani huko mpaka saa 4. Wakipiga kelele, ay ay, wewe uko pale wanaona kuona wanasema cheki mbuyu. Very bad. Ama mama unasema wow, alafu unakunywa. Baada ya kunywa wewe ndio mwenye unainua nguo huko ndani na unasema wacha mchezo. Mpaka unajimwagilia pombe. Na kijana wako wako pale akisema wow, mam naye bwana ni mbaya. Sijafika hapo, anachoma mbaya. Then the next day you want to speak to the same child. Unamwambia wacha hii ujinga. Parents must style up. I think that is the worst part of it. So model, then mentor. Mentor means parents watoe pesa badala ya kutoa pesa ya kwenda kufanya sherehe mingi mingi, toa pesa kualika watu wenye wanaweza kumentor watoto. In the churches, in schools and wherever. Shiriki katika mentorship ambayo inatakana ifanywe continuous from childhood to adulthood, ifanywe continuous. Once they do that, then they minister. Ministering means give the resources to the same characters. Akili, kama anahitaji some tips aweze kusaidiwa. Kama ni kijana yako na uko na mali kama baba, uko na mali na unaona kijana ako na akili, please gawia kitu, toa pesa, peana kwa huyu kijana aanzishe chenye amefikiria. Wacha kusema kwira hii Oseng'eng hata hawezi, anaweza haribu pesa yangu. And then kijana anabaki akisema wazee, tunangoja mbuyu agenye ndio tuanze hii biashara. Sasa watoto wakingoja ukufe watafaulu kweli? They will be frustrated.
So that is it.
Okay. Thank you so much for that, Rev. Of course, I'll be going back to you. I'll be coming back to you for your closing remarks. But then before that, let me just sample in some of the comments we're getting so that kama kuna swali niweze kudeal nayo. Bethwel Kiplagat Bet anasema ametag mtu pale. Thank you so much. And of course, as we exit, ningependa kumark register. Just tell me if you're still there. Let me know. Bethwel Kiplagat, thank you so much. Anasema I like the way this guy is talking. Huh? I like the way and he has touched. I take time to listen to the wise words from him. May God continue showering you with wisdom, Reverend Gabriel. Thank you so much for that. There is also somebody here, Evans. Thank you so much. Vivi, thank you so much. I need to Vivi Evans. Hey, Biwat Beth, thank you so much. Joshua Kipchumba Chelang, thank you so much. Tinget Maru, thank you so much. I think if you're in, just like the broadcast and I'll be able to see you. Naona jina ikienenda juu hivi inakuwa rahisi kwangu kidogo. Yeah, MC Musa saying my chaplain, thank you so much. Geoffrey Sang saying tuned in, wise words from the wise man of God, thank you so much. Tuned in from Marakwet, that is Al-Himaz Rono, thank you so much. And I think so much more, but I may not be able to sample all of them at the moment. Unge like ingekuwa rahisi na kuona tu ukienda juu hivi nasema jina inakuwa rahisi na nyepesi kwangu. Thank you so much also for making time, Reverend, to be with us. Maybe before I end the broadcast, your closing, your parting remarks.
Kwa hii mwaka, my friend, ili tusichukue muda mrefu, weka kitu inaitwa SD. SD. Self discipline. Self discipline. Ukiweka self discipline inakuwa mzuri sana. So mwaka huu tuweze kuwa discipline. Self discipline means ujianzie mwenyewe. Unasema nitafanya hii na siwezi fanya hii. Hata ukiletewa hiyo kitu yenye unataka umesema siwezi fanya, usifanye. Na ukiletewa yenye unataka kufanya, fanya kwa moyo wako wote. That is self discipline. That is my parting shot.
Your parting shot. I'm sorry that after your parting shot, there is a question yenye naona kila mtu ni kama ni comment ya mtu niliruka. It's a question to do with the age ambayo mtoto anafaa kuondoka kwa baba yake. Somebody here is saying there's somebody who is 38 years old and still in their dad's place. Kuna mwingine 25 years. Is there a standard age where somebody should actually move out of their home? Pasi, I'm sorry that tushamaliza show, but then I realized that if I don't say this, my directors may not give me fare to go home.
Yes.
So
My friend, wacha nikusave kwa hiyo. Miaka, my friend. Umesema 38. Kuna mtu wako 38 na angali kwao.
38. Sasa nyumba ni kubwa, kama mzee alijenga nyumba 38 rooms.
Huyo ni wa kusukuma. My friend, mtu anatakana kuwa independent after teenage. Kichwa yake lazima ianze kuwa independent. Ukimaliza tu 19, umesema 13 to 19. Baada ya 19, you are still a child to your parents by 19, but by 20, chomoka kiakili kwanza, eh? Chomoka kiakili.
Kiakili.
And if somebody has listened to my clip yenye nilikuwa nasema mande toka, get out of your family for you to have your own wings. Hata the eagle inakuanga na wakati wake wa ku release the children wawe independent. Wakati wamekaa tu kwa nini kwa cage, akasema woi woi woi, hatuwezi toka woi, hatujazoea kuruka woi woi. Mama yao huwa anafanya maajabu. What happens ni kwamba kuna katika kujenga ile nest yake, nest chini yake ni miti, alafu katikati ni miiba, alafu in the process anaweka sponge, kitu ambayo ni soft, a soft layer ambayo inasaidia kupatia comfortability ama comfort the child wakati bado angali young. Lakini wakati amefikia kiwango ya kukula peke yake, mama anahakikisha kwamba amewaweka wote kwa bega, kisha anaenda kwa miti juu ama anaenda kwa mlima juu kabisa, mahali kuna steep nini, alafu anawaachilia. Na mwenye ni mjinga anaenda akiwa na kichwa imeangalia chini, na atagonga mwamba ama agonge chini vibaya sana. Lakini mwenye anashtuka, kama angekuwa binadamu tungesema adrenaline inamwambia we ndio hii hatari. Saa hiyo ana fly na ana flap. Wakati ana flap the wings kidogo unamwona hii, kumbe hii inaweza. Na anaweza, alafu anakuja mahali mama yake yuko akimwambia cheki nimeruka. That is how it should be. Wazazi wenye wanawashikilia watoto na kusema acha tukumingi, huyu bado ni mdogo. Oh, he's still very young. I can't release my boy at this age.
It will be dangerous for him.
Uh-huh.
Parents, please. Style up. Wacha mtu a reason.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, wacha mtu a reason. And I like one of the tribes in Kenya. Kuna mahali ukifika tu, ukishafika hapo wanakuambia na wanazungumza kwa accent yao.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Si umeelewa?
Mhm.
Hii nyumba ni dogo kwetu.
Uh-huh.
Ndio tulikuwa tunapangia tuweke mahali pengine ikuwe rental.
Uh-huh.
Sasa nakupatia 20,000 tu ndio unaenda kuanzia maisha yako.
Uh-huh.
Niliwahi ishi estate. Mjamaa mmoja akiishi estate na watoto wake 5. Mmoja akamaliza university. Na alipomaliza university Moi, unajua tunakuja graduation yake. Baada ya graduation akatoa bahasha na kusema tunashukuru tumekusomesha mpaka hapo.
Uh-huh.
Na si umeelewa maisha hapa. Sasa niko na pesa tu ya kuanzia maisha kidogo na nataka mchungaji akupatie. Nikapewa bahasha. Kaniambia hapo ndani ni 20,000 nampatia kijana aanze maisha.
Asirudi estate.
Hatuna mahali pa kulala estate. Mlikuwa mnalala na watoto wa wengine. Sasa mwingine ameongeza kijana yake mwenye amekuwa. Sasa walali tena na mama yake, ametolewa pale baada ya kuja college. Sasa enda. Alikuja town hii.
Uh-huh.
Hapa hapa. And the man has flourished. Maliza tu college, chomoka. Lakini mnandi wangu atasema, he, kutari alimaliza.
Acha tumpepe time.
Alimaliza.
Uh-huh.
Bado, bado, bado akae. Sasa unapata kijana anasema tu uzuri mbuyu na maasa. Anakuwa mjinga for a very long time. Release the character immediately. Wewe ungetolewa kwenu, you would not be doing what you are doing now.
Mhm.
Sasa ndio unasikia unasema labda directors hawatanipatia transport.
Uh-huh.
Una hustle. Your brain is now opening up.
Mama inafunguka.
Yes.
Uh-huh.
The brain is opening up.
Uh-huh.
Mtu asipokuwa opened up ndio unaona baba yake akiaga tu na anaanza kusema wazee tushapoa, mbuyu alienda, kwa sababu wameona vitu, wanasema gari ni yangu nini, wanagawana mpaka wanapigana.
Uh-huh.
Wengine nawaona hata hapa town hii tu bado wanapigania mali ya mzazi. Reason hawakuwa released. Huwezi pigania kitu yenye wakati unang'ang'ana na yako. Right now wewe ukinunua plot, baba awe na maplot nyingi na marentals, unawambia hiyo ni ya corporate, hiyo ni ya consolidated, kila mtu atakuwa akikulia hapo, hata watoto wangu watakulia pale, lakini hii yangu nang'ang'ana. Release the character. 38 is wrong. Pole.
That is too wrong. Okay, I don't know where this will end, but then I believe this is the last one I'll ask.
Yeah.
Somebody telling me just ask. I think I've asked you about LGBTQ before, but then somebody is asking me, ask Rev about his stand in just a few words. What is his stand as a person about LGBTQ?
Si ueleze ndio watu wajue ni nini hiyo yenye unasema.
LGBTQ, okay, there's lesbianism, G, L, G, gayism, B, bisexual, T, transgender, then Q is the questioning community.
Gayism.
Yeah.
My friend, my stand.
Uh-huh.
Hiyo ndio ameuliza.
Directly.
Msimamo wangu.
Uh-huh.
Weka
Kamera ndio hii hapa.
maumbile ya Mungu ilikuwa na sababu. Usijaribu kurekebisha. Mahali inahitajikana itumike kwa jambo fulani, itumike. Wachana na mahali pengine. Period.
Tushamaliza.
Shamaliza.
That's how we end this conversation. Of course, thank you so much for making time to be with us. Everyone who made time to be here, thank you so much. Eric Katam anasema, I like the advice of Reverend Gabriel. He should write a book about how to live a wholesome life. Thank you so much. Kipchumba Anthony K says, this guy is real. We are following. Thank you so much. Bethel Kiplagat says, pure truth. There is Anvil Kim saying, nice message. Thank you so much for always making time to be on this particular broadcast. MC Mr. T, the MC, anasema, bless up Reverend Gabu. Hey, thank you so much. Hey, you're nani mpya. Okay, thank you so much. Mentorship Modeling Ministry. Thanks.